Ni katika kiwanda cha uzalishaji wa barakoa hapa jijini Dar es Salaam, kiko maeneo ya Vingunguti, na waziri wa viwanda na biashara alifika hapa kwa ajili ya kuangalia uzalishaji huo, ambapo wazalishaji hawa wameendelea kukumbana na changamoto ya upatikanaji wa rasilimali za kutengenezea barakoa hizi kutokana na nchi mbalimbali kufungwa au kutokuzalisha bidhaa hizo kwa sasa.
Tuna import kutoka India, tunataka tu import kutoka China, lakini changamoto ni nyingi sana. Upatikanaji kwa ujumla, bei ya raw material imepanda sana. Wastani wa uzalishaji wa barakoa ni kati ya 25,000 mpaka 30,000 kwa siku. Mahitaji ni makubwa mno kiasi ambacho hatuwezi kutekeleza.
Nimwahidi leo leo nitawasiliana na balozi wa India kwa zile malighafi ambazo wanatoa India, serikali yetu kwa kushirikiana na serikali ya India tuweze kuwasaidia kuhakikisha malighafi inakuja haraka sana. Kwa malighafi zikipatikana za kutosha, wataweza kutumia kiwanda maximum capacity yake. Lakini pia kuna bidhaa wanazihitaji kutoka China, tutawasiliana na serikali ya China ili tuweze kufanya fast track.
Wanasayansi wengi katika kipindi hiki hasa cha ugonjwa wa COVID wamekuwa wanashauri zaidi itumiwe na wale watu ambao wana maambukizi ili wasiweze kuambukiza wale wengine. Huo ndio ulikuwa msimamo wa awali wa wanasayansi. Lakini kwa sasa hivi ni kwamba nafikiri hata Shirika la Afya Duniani limebadili msimamo wake. Imeonekana kwamba ni kifaa ambacho kinahitajika sasa kila mtu akitumia, kwa sababu maambukizi ya COVID yanaonekana pia yanaambukizwa kutumia njia ya hewa.